Mimi nina mgeni wangu kwa dakika 2 tu atakuja kusalimia. Naye si mwingine ni kakaangu Seif Sulemani, atapanda hapa muda sio mrefu. Ndugu yangu huyu 2013 2014 nilikuwa naye Msumbiji, eneo moja wanaliita Nampula, kwa ajili ya safari zetu za kibiashara, na tuliondoka hapa na gari, na safari yetu ya kibaharia ilikuwa nzuri. Kila kituo tunachinja mbuzi tunakula, hadi tukafika mji mmoja wanauita Nampula. Kauzeni hujawahi kufika huko. Sasa 13 na 14 narudi hapa vuguvugu la kisiasa Vingunguti. Nikamuomba ndugu yangu Sefu, mimi acha niingie, lengo kwenda kuwasaidia wana Vingunguti. 2015 niliahidi ambulance, si ndio eh? Na hadi leo inatusaidia, si ndio eh? Wakati naahidi, kakaangu Sefu akajua labda maneno matupu, almaarufu mbuli kumlomo. Kweli baada ya ushindi nikaagiza ambulance ikaingia bandarini pale. Gari ile ikawa imekaa pale zaidi ya miezi miwili. Mwisho wa siku nikamfuata kakaangu Seif Sulemani. Kaka, nazungumza asili yetu, uone jinsi gani ninavyokusamini kakaangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Yule bwana nikamfuata nyumbani kwake. Hakusema ataenda kulipa yeye au vipi. Akanipima imani, akanikabidhi milioni 10 na 200,000. Nikaenda nikalipa TRA, ambulance ile ikawatumikia watu wa Vingunguti na hadi leo inafanya kazi. Kaka, nikuombe kwa dakika 2 uje kusalimia. Na huyu kwa nini namleta? 2018 19 alihamisha biashara zake zikawa ziko Dubai. Biashara zilikuwa ngumu sana Tanzania. Ujio wa Dr. Samia Suluhu Hassan 2021 aliposema naifungua nchi, wafanyabiashara wote mliondoka, rudini Tanzania. Ndio maana ndugu zanguni, niwaombeni sana. Mama huyu wasiomjua hawawezi kumthamini, lakini sisi tunaomjua na kina Sefu tunamthamini, amefungua maisha ya watu. Kakangu Sefu akarudi Tanzania. Sasa hivi ninavyozungumza ana mpunga wa kufa mtu. Na ndio maana muda mwingine mimi sikondi, na nenepa na vimba. Na kwenye Jumanne au Jumatano mtaniona na kula mwewe Dubai. Mama Samia! Kwa nini biashara zake zimefunguka? Ana maduka yake Kariakoo, ana magorofa yake pale. Akasema leo nataka nikawasalimie wanakombo na mimi nikuombe kula. Lakini la zaidi akaniambia tusafiri wiki ijayo twende Dubai, twende tukapange mipango ya kuwasaidia wana Vingunguti. Bali oye! Emba hadi utakufa Dubai uendi. Karibu kaka. Abdalla Emba utakufa Dubai hujawahi kukanyaga. Karibu sana kakaangu Sefu. Karibu sana. Jamani, huyu ni ndugu yangu kakaangu, ni mfanyabiashara mkubwa sana. Kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais nchi hii, hawa kwenye akaunti zao za benki ikifika bilioni 5 10, watu wanachukua bilioni 4, wanabaki na bilioni hii. Huyu bwana akaamua kuchukua virago akahamia Dubai. Rais Samia akafungua nchi, amerudisha biashara zake. Ndio maana Vingunguti nikisema ahadi tu natimiza, kwa sababu nina watu kama Mzee Mpili, ndio maana navimba. Karibu sana kaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vingunguti oye. Mimi sio mzungumzaji bwana, wala si mwanasiasa. Lakini nashukuru kupata mwaliko wa wana Vingunguti. Asante sana. Mimi cha kusema kwamba mchague chaguo lilokuwa sahihi. Chagueni paka mwenye kuweza kukamata panya. Namkubali ndugu yangu Omari, namjua sana, namfahamu sana. Ni kiongozi shupavu, ni wa msaada, mashallah, Mwenyezi Mungu amzidishie. Ampe nguvu. Mitano tena kwa nani?
Kwa Kumbilamoto.